Niliwaambia huu ni muda wa mazoezi, tunaanzia mwisho alafu tunarudi mwanzo. Kwenye line hapa tunaye nahodha msaidizi wa Young Africans, Beki Kisiki. Mnamfahamu? Nani? Nani? Basi tutulie. Nahodha wetu Dickson Job, yako machache ambayo anataka tueleze kwa niaba ya wachezaji wenzake kule kambini. Tutulie kidogo sasa. Eh bana Dickson, karibu.
Asante sana, asante sana.
Mbona unaongea kiunyonge Sheikh, umelala?
Unajua ndio kupumzika shongo vipi?
Ah, sisi tumekaa hapa tunajiandaa na mechi, wewe unapumzika Sheikh. Eh? Hebu amka enda mazoezini bwana.
Sasa vipi na mimi na
Huyu asitanie huyu, si ndio? Eh bwana, hapa nimezungukwa na maelfu ya mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa Manzese, Bakhresa, na lengo kubwa ni kuja kutengeneza shangwe kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Na Jumapili hawa mashabiki hawaji kumshangilia Ally Kamwe, bila shaka watakuja kuwashangilia nyinyi wachezaji wa Young Africans.
sahihi kabisa. Sahihi.
Hapa ninapokuambia wametulia na wako tayari kukusikiliza.
Sahihi kabisa.
Una ujumbe gani ambao umewaandalia kwa niaba ya wachezaji wa Young Africans? Karibu
Asante. Daima mbele. Daima mbele. Kikubwa sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kwa ajili ya mchezo wa Jumapili, na maandalizi yetu yapo vizuri mpaka leo hii tunapoongea hapa, maandalizi yanaendelea vizuri, lakini kikubwa ni waombe wanachama wapenzi wa Yanga kujitokeza kwa wingi katika siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa kuja kutupa sapoti vijana wenu, kwa sababu tulipotoka ni pagumu na tunapoelekea ni pagumu zaidi. Kwa hiyo bila hamasa yenu, bila sapoti yenu, tunaamini vijana wenu hatuwezi kufanya vizuri, kwa sababu uwepo wenu katika uwanja ni jambo kubwa na jambo la muhimu sana hasa kwetu, kwa sababu tunapata hamasa hasa tunapopambana. Na katika michezo yote tuliocheza yote iliyopita, itakuwa haina maana kama mchezo wa Jumapili tutapoteza. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kupambana kwa jasho na damu katika mchezo huo, kuweza kupata matokeo na kupata alama tatu muhimu ili kuweza kusonga katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa nguvu yenu nyie mashabiki wetu, viongozi wetu na sisi wachezaji wenu, kwa pamoja tukiungana, tunaamini tutapata matokeo kwa kishindo, na siku ya Jumapili itakuwa siku ya wananchi kufurahi.
Dickson.
Kwa hiyo naam.
Endelea, endelea.
Kikubwa tu ni kuwaomba tu, nimalizie kwa kuwaomba wajitokeze kwa wingi, tukaujaze uwanja, na pia sio kuujaza uwanja, ila tuanze na shangwe kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Nashukuru sana, mimi yangu ni hayo.
Asante sana Dickson. Makofi mengi kwa Dickson Job. Hayatoshi, makofi mengi kwa Dickson Job. Sasa kabla hajaondoka, sisi tuna utamaduni wetu. Sisi tumekubaliana hapa, sisi ndo tunamiliki timu, si ndio? Sisi tumekubaliana sisi tunamiliki timu. Sasa nataka tajiri mmoja aje azungumze na mfanyakazi wake hapa. Tajiri mmoja kutoka Yanga ambaye ana ujumbe kwa niaba ya mashabiki. Ah, umeshafika? Makofi mengi kwa tajiri wetu. Haya, una jambo lolote la kumwambia Dickson Job anakusikia?
Bwana, mambo vipi kwanza?
Poa poa ndugu yangu.
Daima mbele
Nyuma mwiko.
kwa Mkapa.
Atoki mtu.
Hiyo ndo kauli mbiu yetu, na sisi tunasemaje? Mlipo tupo, sawa?
Tunashukuru sana, tunashukuru.
Jumapili afe kipa.
Afebeki.
Waarabu tunatengeneza historia nyingine. Tulitengeneza historia Uarabuni, leo tunatengeneza historia nyingine kwa Mkapa, sawa?
Sawa sawa, na hilo ndo muhimu.
Haya mwanangu, kikubwa dua na imani tu.
Inshallah.
Yanga na matajiri bwana.
Matajiri wengi.
Bwana Dickson Job, shukrani sana, endelea na ratiba nyingine. Kibwana yupo karibu hapo.
Ndugu yangu kalala bwana.
Kalala.
Kalala usingizi fofofo.
Baba, sikia hizi kelele hizi.
Wanasema amsho.
Wanasema huyo mtu aamshwe.
Bwana, yeah.
Basi wewe uamshe, akishakuwa tayari tutazungumza naye hapa. Hamna shida bana. Makofi mengi kwa Dickson Job. Wachezaji wamesema wako tayari kwa 100% kwenda kutupambania kwa ajili ya kupata furaha. Kwa sisi lazima tuwe tayari kwa 100%. Tukate tiketi mapema na tuhamishe shangwe Benjamin Mkapa mapema kabisa siku ya Jumapili inshallah. Sasa kabla sijawaambia mambo makubwa mawili ambayo yamenipandisha hapa juu, mkurugenzi wa matawi na wanachama aliwapa salamu kutoka kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Zilikuwa salamu za kuwajulia hali na kuwaambia wapi uongozi wa Young Africans umefikia mpaka sasa hivi kwenye maandalizi ya kuiandaa timu kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Lakini rais wetu hakuishia tu kwenye salamu. Akaniambia, Ali, ukifika Manzese hakikisha mnawapa zawadi wanachama na mashabiki wetu watakaokuja eneo hilo. Mko tayari kwa zawadi ya rais? Mko tayari kwa zawadi ya rais? Priva, letee zawadi za rais zote zije hapa. Utaratibu ni mwepesi tu. Tutaulizana maswali machache marahisi, marahisi kabisa. Atakayepata anachukua zawadi ya rais anakwenda nayo nyumbani. DJ, una microphone mbili? Lete hiyo nyingine. Mkabidhi huyo bwana. Lete zawadi za rais hapa. Mashabiki na wanachama Young Africans wako tayari kuzipokea zawadi za Engineer Hersi Said. Ndio mmezitia kwenye kiroba eh? Sawa, zilete hapa. Mko tayari kwa zawadi? Mko tayari kwa zawadi? Sasa upande wenye shangwe ndio tutakaoanza nao kwenye maswali. Tunaanza na hapa. Full house. Full house. Tumehifadhi hiyo. Tuje hapa. Full house. Full house. Hapa. Full house. Full house. Tumalize hapa sasa. Full house. Full house. Nyie mnaonaje nyie? Nyie mnaonaje? Tuanze na hapa huku. Hapa. Basi na hapa nafasi ya mwisho. Full house. Full house. Mmetisha sana. Tunaanza hapa.
Tunaanzia kule.